Wakina baba ambao mnanisikiliza, kwa nini ni vizuri umpende mke wako na umfanyie mke wako vyema? Old age is coming. Utu uzima unakuja. Huyu mwanamke ambaye leo unamtreat vizuri ndio atakaye kulinda na kukutetea na kukutunza utakapokuwa mtu mzima, huwezi kujihudumia tena mwenyewe. Sasa hivi unaweza ukarukaruka na hivi vichenchede visichana ambavyo vinarukaruka huko barabarani. Kila msichana unayemuona mweupe wewe ni wa kwako, mweusi ni wa kwako, mwembamba ni wa kwako, mnene ni wa kwako. Kuna saa inakuja baba, subiri uumwe, subiri hela ziishe, utaona kama utawaona. Kina baba wengi unakuta anarukaruka hivi, anarukaruka hivi, lakini hela zikishaisha ndio anarudi kwa mke wake kama amemwagiwa maji. Kwa sababu haviishiagi pazuri. Haviishiagi pazuri. Na sasa mke unayemuumiza kila siku, unayemuumiza kila siku. Unajua sisi wanawake tuko hivi. Unaweza ukaniumiza, ukaniumiza, nikavumilia, nina watoto hapa. Nikavumilia, nikavumilia, lakini ule upendo niliokuwa nao kwako unakuwa eroded, yani unapunguzwa kila siku kwa kadiri unavyoniumiza. Sasa unakuja kufika mahali unanihitaji, I'm no longer there. Nipo tu kama picha, nipo kama mke, lakini moyo haupo. Kuna kina baba, kuna kina mama wamesababisha waume zao, wake zao wakanuka vibaya. Kuna kina mama pia ambao ni wakorofi, wasiotulia, wenye tabia mbaya, wameleta umaskini nyumbani. Baba anafanya kazi, baba anafanya biashara, akileta pesa nyumbani, mama unatumia vibaya, inaishia kwenye manywele, inaishia kwenye mapochi, inaishia kwenye, unaleta umaskini nyumbani. Je, wewe ni mtu unayeleta matatizo nyumbani au ni mtu unayeleta baraka nyumbani kwako? Kwa sababu Biblia inasema yeye aletaye taabu nyumbani kwake atarithi upepo. Manake ataishia kuwa kitu cha kudharaulika, ataishia kuwa kitu ambacho sio chochote, sio lolote. Na Biblia inasema huyu mtu atakuwa mtumwa. You will end up as a slave to someone who has common sense. Kwa hiyo kama wewe ni mume na ndio unaleta matatizo nyumbani, Biblia inasema you will be a slave to your wife who has common sense. You will be a slave to her. You will end up being a slave to your wife. Mwanzo 34 mstari wa 30. Biblia inasema Yakobo akamwambia Simeon na Lawi, mmenitaabisha na kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi, Wakanaani na Waperizi na mimi, kwa kuwa watu wangu ni haba, watanikusanyikia na kunipiga, nami nitaangamizwa mimi na nyumba yangu. Yakobo alikuwa na watoto wa kiume. Alafu alikuwa na mtoto wa kike anaitwa Dina. Dina akabakwa. Watoto wake wawili wa kiume Simeon na Levi wakaamua kulipa kisasi kwa kwenda kuwaua wale watu waliombaka dada yao. Baba yao anawaambia, mmenifanya kunuka vibaya, sio mimi niliyefanya hicho mlichofanya, lakini kwa hiki ambacho mmekifanya mmeniletea matatizo, mmenifanya nanuka vibaya, mmenifanya nadhalilika. Kuna wanandoa wako hivyo. Baba unafanya mke wako anadhalilika, unafanya mke wako ananuka vibaya. Mama unafanya mume wako anadhalilika, ananuka vibaya kwa vitu unavyofanya. Unapokuwa ni baba alafu unatoka nje ya nyumba yako unaenda unatembea na yule, unatembea na unatembea, unafikiri wakimwangalia mke wako wanamuonaje? Unafikiri wakimwangalia mke wako si wanamdharau? Tunaishi kwenye ulimwengu wa mitandao. Tuna Instagram, tuna Facebook. Unafanya mambo yako mke wako hajui. Mke wako anaposti picha zenu pale, mpo mnacheka, mnafanya, au uliokuwa unatembea nao huko barabarani wanamwangalia mke wako wanamcheka, wanamdharau. Unamfanya mke wako kudhalilika, unamfanya mke wako kunuka vibaya. Na kuna mama pia, kina mama pia, it is the same. Madhaifu ya mume wako unayasema kwa ndugu zako, unayasema huku, unayasema huku, unayasema huku. Huyo baba anakuwa hana tena heshima mbele ya jamii. Why? Kwa sababu unamfanya mume wako kunuka vibaya, unamfanya mwenzako kudhalilika. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie tujirekebishe katika jina la Yesu.